40 70.
40 70.
Sikiliza, nawaambiaje jamani, twendeni.
Na mimi nakujibu.
Wakina mama huku jua wanapata tabu sana kaka. Yaani wakina mama wanapata tabu lakini hawajapata mtu wa kuwaongoza. Yaani mtu wale wa kuwaongoza wa kumwambia kabisa jamani wakina mama, hivi vyama vingine vinawadanganya tu. Vinawaambia kwamba nani ndio hii namba yako umesha 10.
10. Mimi naitwa Mirambo Shabani.
Wanawaambia tu kwamba tutakuja, hawaji, lakini wenyewe wanamtaka mbunge ambaye atasimama nao. Umenielewa? Watu wanadaiwa huku, watu wanafilisiwa huku.
Ndio. Ni save huku nani?
Sara Domi. Nikutana na chama fulani hivi. Wakawa wamenani, yani wamekiangalia kipindi changu wakawa wamekipenda. Kwa hiyo wameniomba wenyewe yani niwafanyie kampeni. Nikaambia msijali. Chama mnacho na mnatamba nacho. Sara Domi ndo homa ya jiji. Mwenye mkono mrefu ndiye atakayemuua nyoka. Yaani sijajali kama niko kwenye chama kingine wala nini. Kwanza kiufupi sina chama. Sina chama. Atakayekuja mpaka Carolite ndo huyo huyo ndo atakayekuwa mgeni wangu rasmi. Watu huku wananyanyasika ndugu zanguni. Kwa hiyo hawajapata yule mtu. Watu wanaongea tu, wakishaongea yao yakishawaendea hawana habari na wamama wa mama. Na wamama ndo wapigaji kura wakubwa sana. Naongopa jamani?
Sahihi.
Naongopa kaka?
Ni kweli.
Wakina mama ndo wapigaji kura wakubwa sana. Tushatuma barua za maombi zaidi ya ngapi? Mimi nishaonana na mbunge wa chama fulani, walinituma akina mama, tusaidie wewe mwenzetu unajiamini, wewe uogopi kitu chochote, tusaidie sisi, mbunge aje. Watu hawana vibali vya kukopesha hela kwa riba, watu hawana kitu chochote cha kusema bwana hiki nakopesha kwa nakopesha, alafu tena nina vigezo kadha kadha. Hawana kaka, na akina mama wanadhalilika. Sijui umenielewa?
Ndio.
Mimi mwenzio ninavyokuambia, atakaye kuja mbele yangu na ndo huyo huyo. Sio unanielewa kaka? Atakayewasimamia wamama wa huku. Yaani mimi hata sasa hivi niseme na ugombea ujumbe wa vijana tu nitapata kula zaidi ya 3,000. Wanavonikubali wamama huku. Wananikubali kwa sababu mimi siogopi, mimi naongea. Siwafichi, naongea. Haya makaratasi haya. Nilipewa makaratasi na chama fulani, nilipewa makaratasi 200. Yaliisha, kwa bado wanataka mengine. Kwa hiyo wewe huyo mbunge kama kweli anataka kula kweli, yuko makini na kula anazitaka kweli. Umenielewa kakaangu? Mpe namba yangu. Kesho aje azungumze na wananchi wa nguvu mpya, wakina mama, sio wakina mama ndo wapigaji kura jamani, aje. Watu jua kuwa na kiu alafu wanapuuzwa tu. Watu jua wana kiu huku. Wana kiu ya kuongea na nani na wakubwa, lakini nafasi hawapati wala muda hawapati wa mama za watu. Wamama huku wanalalamika jamani. Wamama huku jamani wanalalamika. Hivi tunavyoenda kwenye makampeni wabunge tunavyowaambia kwamba eti waje huku jamani, nguvu kazi, nguvu mpya, waje kweli jamani. Wamama huku wanapigwa mibao, kuna mikopo akina mama wanakopesha, hiyo mikopo haina leseni, hiyo mikopo haina nini, haina muongozo, yani hiyo mikopo ipo ipo tu. Umenielewa? Ikifika tarehe hujapeleka kwenye hiyo mikopo, kupigwa unapigwa na unachukuliwa kitu chochote ulichokuwa nacho. Wapo wakina mama hao. Yupo mama anaitwa yupo mama anaitwa mama Mshi. Mama Mshi mwenzangu mke wa Tyson wa Tanzania. Yaani huyo yeye hana masiala. Umeweka kitu kwake, hujaenda kukigomboa, anakiuza siku hiyo hiyo. Utakapoenda kumuuliza ndio utakaporudi wewe uso wote utafikiri mlevi alioingia mferejini. Kwa maana hiyo nikawa nasema pale jamani, kweli hatukatai kula mnazitaka. Na akina mama ndo wapigaji kula jamani. Sio uongo, akina mama ndo wapigaji kula wakubwa. Wakubwa tena wakubwa. Lakini mbona wanapoomba kwamba jamani tunaomba mje kwenye jimbo letu, hamji? Hivi hamuone sasa hivi Dar es Salaam jamani vikao kweli jamani kwenye kampeni watu hata 50 hawafiki jamani kweli? Kwa hiyo mimi pale nilikuwa na yani maana waliniomba bwana tusaidie, tusaidie. Tulimuita mbunge wa kwanza. Tulimuita mbunge wa kwanza. Mbunge wa kwanza ajaja. Tukaja sasa ndo tunajaribu tena upande wa pili. Sio kama ndo tuna mama vyama, tunajaribu upande wa pili huyu mbunge aje aongee na akina mama. Na kweli aongee, atuahidi kwamba atakapoingia madarakani hizi kausha damu za wakina mama, mtu kaishia la 4 alafu ajifanyia anakopesha kwa riba, hajasomea sehemu yoyote, ifungiwe na isiwepo. Kuna mama huyo anaitwa pale juzi kaokolewa, anataka kujiua.
Anataka kujiua huyo mama, akachukua vidonge kabisa, anataka kujiua.
Sababu
Sababu ya kutaka kujiua, ana mikopo, wala ni mikopo bora, ana mikopo mingi, lakini ile mikopo sasa wale watu wafanyaje? Hawamjii kwa kiustaarabu, na alikuwa mteja wao mzuri sana miaka na miaka. Maisha kuna kupanda na kushuka, umenielewa kaka eh?
sahihi.
Sio kila siku utapata. Sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu mara ngapi, lakini mbona anatusamee eh? Yule mama alifuatwa na kampuni fulani hadi walimpiga mpaka tu akamwambia wewe unapigwa kisa eti kaza kaza, usikubali. Kwa nini upigwe? Usiwalipe. Lakini yule mama akakataa. Yule mama imefika pindi mpaka wiki nzima hataki kula, anasema bora mimi nife. Hasa mwanamke hata ukae wiki mbili ufi, mwanaume ndo akikaa siku tatu tu anakufa, lakini mwanamke hata ukae wiki ufi. Watoto nakwambia vinywele vimebaki hapa, utafikia wazungu nani waindi wa siprimu na mama huku kote nywele zinapunyuka. Mawazo, ukiwa na mawazo kaka, uwezi ukawa na nani wewe, ukawa na furaha. Uongo kaka?
Sahihi.
He.
Lakini sasa dada yangu
Ehe. Jamani ukuchanika, kuna mama huyo kanataka kunywa sumu, watu wanaruza jamani. Eh? Kashika kabisa midonge anataka kunywa sumu. Mama anatia huruma. Mama anatia huruma jamani, anatia huruma. Ukimwona mwenyewe, wewe mwenyewe chozi linakutoka kwa jinsi kwa stage alofikia. Wakija wenye mikopo maskini ya Mungu wanampiga mama watu. Eh? Wanampiga, ana changamoto, yani ana changamoto, ana changamoto, ana changamoto jamani. Ndio maana leo mimi nilivyoitwa tu pale, dada tunakuomba Sarah Domi kwenye kampeni, nikaambia swali moja tu, huyo mbunge tukimhitaji atakuja aongee na wanawake wa nani wa nguvu mpya. Wakasema haina shida, hata kesho atakuja. Basi akija atakayekuja na ndio huyo atakayepata kura zetu. Sasa umwambie kesho tunamhitaji.
zimefika,
Yaani kesho tunamhitaji.
zimefika.
Twende huko. Kaka, haya tuko pamoja. Lama, tulia. Kaka Lama, nisikize kwa makini, leo mwanzo mimi nampeleka polisi.
Nabi.
Aniletee simu yangu yani.
Ngoja kwanza nikaa hapa.
Umeelewa? Wewe ndo mdhamini wake. Kweli mimi nampeleka polisi, wewe ndo mdhamini wake. Niliwaambia ile simu ndo nilianza nayo maisha. Kwa hiyo nafanya mambo yote yeye alivyoniambia yeye hana simu. Kwa hiyo kama tunafanyaje, kama tumesaidiana au nimefanya makosa? Naomba simu, sina simu, nikamkabidhi. Leo hii apigi simu la kwanza. Leo hii haniambii chochote. Mimi yani shida yangu simu yangu. Tukoni mimi ananidai, hanidai.
Tulikuwa naye sasa hivi hapa.
Kwa nini sasa hujamwambia? Wewe Kalama umwambie sio vizuri.
Mimi namwambia
Yaani hapa kesho na kesho kutwa mimi nitakapofungua, nitakapokuwa na biashara Kalama, siwezi nikamwambia mtu mwingine aniletee mkaa, nitakwambia wewe uniletee mkaa. Lakini kwa jinsi mnavyonifanyia, sina namba yake.
hivi, namba yake unayo kwanza?
Nipe namba yake, mwambie tu aniletee, yani anipe. Mimi nilikuwa nakataa.
Bwana, sana tembea sana tupige picha huyo tena.
Si mnadhulumu watu, mtakosa kupigwa picha. Nipe namba yake. Yule anaitwa Kakarama. Yule Kakarama ana rafiki yake. Yaani yule rafiki yake yule alikuwa ni bosi wangu ananiletea mkaa pale. Yaani namlipa. Sio kwamba bosi wangu ananiletea bure, mimi bosi wangu na zamaradi tu. Ananiletea mkaa. Umenielewa? Kwa akiniletea mkaa nauza, nakuja nampa nini, nampa pesa yake. Kwa hiyo akapatwa na changamoto yeye na huyo nani wake, kwa sababu wale wenye mkaa na kwa dereva na mshushaji. Mshushaji akaja akasema simu yake kaipoteza. Aliposema simu kaipoteza, nikamwambia basi chukua simu yangu, kuna simu yangu mwenyewe nimeanza nayo maisha. Yaani ile simu hata Agnesi anakosaga simu, lakini akiona akiniomba ile namkatalia kwa sababu simu yangu ile naipenda vibaya mno. Ile simu ndio nilianza nayo yani maisha. Na ina majina ya watu wangu wote wa muhimu. Kwa hiyo nikamwambia bwana Kakarama, namkabidhi rafiki yako hii simu. Kasema simu hana na nyinyi tunafanya biashara. Kwa maana hiyo namkabidhi hii simu. Akishamaliza mambo yake, simu yangu aniletee. Yule kaka mpaka leo simu hajaniletea. Kwa hiyo leo nikawa namfikishia ujumbe. Mwambie bwana kile ni kiswaswadu, lakini nitamlaza ndani kwa ajili ya nini ya kiswaswadu, na wewe ndo mdhamini Kakarama. Nataka simu yangu, niletee simu yangu. Sina salio ila nitampigia nikiweka salio. Kweli Kalama mwambie. Mwambie kabisa nataka nani yangu. Umenielewa? Nataka simu yangu.
Wewe uko wapi sasa hivi?
Mie niko nitafungua karibuni tu.
Haya poa, tutawasiliana bwana.
Haya.
Aka mwenzangu. Tunaita bunge kuja hawaje, wakina mama huku mpaka wanataka kujiua. Vinywele vimewanyonyoka. Rafiki mwendo wa Supreme vimebaki kwenye utosi tu kama tuwalozaliwa leo. Bibi we mambo. We mamzungu wewe. Mambo. Sasa tukunjuliwa tu, watu tumechoka hatari. Watu hatuelewi. Contact. Contact tunazo na tunatamba nazo. Za saizi. Mamjumbe shika. Hivi hapa pana piti. Hapa pitiki hapa. Jamani, Unaniangalia unadhani sifa mwenyewe unavyoendesha bodaboda kata ila. Alafu kibakashe kikubwa. Wale wakina manani yupo, tunaenda hivyo. Shoga yangu vipi? Nampa 200. Shoga. Kawifanya yako shoga yangu. Nampa 200, ule 200. So vizuri. So kila kitu kile nachotaka unaona unataka. Pilipili yako tu shoga yangu.
Halo. Unakuwaje vitu vidogo dogo wewe kula nyama.
Naka. Tafuta yote au? Hapo na wenyewe.
Hapa njoo.
Mbona onekani hivi wewe?
Sawa.
Mangosha sio niuzie tembele 250. Katu katu kanikatalia.
Halo. Mbona
Mimi nipo shoga yangu. Watu wengi wanasema mbona huonekani? Nipo majukumu shoga yangu.
Oh, fanya mtani.
Na viazi vishaanza kusumbua.
Ole kwenda kuchukua. Ole wa.
Na aka. Ukiona hivyo unapenda, sio upenda hata ongei. Chukua ndio kipindi shoga yangu.
Eh? Nimekuona jana.
Chukua ndio kipindi.
Nimekuona jana si juzi.
Wapi?
Huko huko kweli.
Wapi? Huku au?
Ukavipi? Huko mbona? Mbona hiyo?
Kaka idako mguu 200.
Wewe unanunua bei gani miguu?
100.
100? Kuna wanafunzi. Na inakulipa. Mimi nilipi bei hiyo?
Maana siku hiyo nakwambia utanipeleka kwenye miguu.
Yaani mimi nikae niuze 100 mguu naamka saa 11. Unauza mguu 100. Faida nini?
Shoga yako kaacha, sasa kwa nini?
Si wewe ndio unauza. Usiseme unauza.
Wa pale karibu na kwa Mazula.
Wapi kazi ndogo hii? Saa 11 uko nje kama mwizi.
Nimeamka siku moja tu, mimi nitarudia tu kazi yangu ya samaki.
Yaani saa 11 uibize. Mguu.
Leta ile 300 yetu shoga yangu.
Nakupa na kuogopa. Ele imenitolewa uje mguu.
Aka mimi sitaki mguu tena.
Utakula mtoto, chukua mguu.
Aka ati mama nani nakwambia hapo na maana yangu.
Haitaki hela.
Mimi nakuaga baili.
Kuleti hizo bajeti zako utapambana na hali yako.
Siko sawa leo. Kweli. Mimi najua ninapopenda kula, leo siko sawa. Mama nani wewe?
Unakula miguu mingapi?
Mimi nitoe mmoja mimi mmoja.
Mwanamke baili huyu.
Kwa hiyo mama nani, unanijua mimi sasa hivi sina hela.
Baili na akili.
Nimepita kwa shoga yangu pale. Mwenyewe anauza miguu ya kuku pale aka, anauza pamoja na nani na viazi, anauza nyama za kuku kiufupi. Sasa bwana yule kinani kipilipili chake kinakuwaga kinagwaduka, kitamu hatari. Umeelewa? Kuna mtu sasa akawa kanilipia miguu ya kuku, ile miguu ya kuku mingapi? Miguu ya kuku miguu ya kuku kama minne hivi au mitatu. Sasa mimi mwanangu alikuwa akishachukua mmoja na mimi mmoja. Nikamwambiaje? Chenji yangu na nipe chenji yangu. Ha, bibi wewe chenji ilo nani ilo ulonunuliwa kurudishika haiwezekani. Nikamwambia a, sina hata maisha mimi. Sina maisha ya kula miguu ya kuku minne. Mwenyewe unanijua nikiwaga na hela, sina kazi mbovu. Nataka mwenyewe paja la kuku wangu alokaa hivi kidali hicho. Aka nikipata hivyo viwili mambo yanaenda. Lakini ukiona leo mpaka nadai hiyo 300 ujue nina shida, yani ujue niko juu ya mawe. Na au skendo jana hujanisikia?
Ah, wewe kioo. Sasa
Peke yako. Natoa vyombo nje.
sababu hapo unapokaa tena kwa una mkosi gani?
Ndio. Ngo si hela za watu.
Umezifanyaje?
Jamani, si unajua unapokaa na mtu kwa mtu inabidi ulipe kodi. Kodi ishafika, sio peke yangu, tuko kama wanne. Tuko kama wanne. Ule muuza miogo nje ndo nusu nusu. Nusu chupu chupu, kaponea kwenye tundu la sindano.
Kwa sababu kwa
Vyombo nimeweka kwa mama kuku hapa, nimemuomba yule baba mwenyewe nalala hapo.
nani?
Kwa mama mmoja hivi, yule mama alionunua nyumba juzi juzi. Ndio mama wangu wa hiari ndo nalala na wanangu. Ile
Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi? Sasa hivi unaenda wapi?
Nenda hapo hapo.
Kwa nini?
Napita hivi kwa huyo mama ninapokaa.
Wewe naye tulia, Mungu mambo mengi.
Sasa wewe unanichekesha na mambo mengi ya nini sasa kama kodi sina?
Sasa kodi huna kwa sababu gani unakosa kodi? Mtu kazi unayo, biashara unayo.
Ah. Wewe si kama ulikuwa unasema nikukopeshe 10,000 hapa na wakati biashara unayo.
Sasa 10,000 sasa na kunyang'anywa vitu ndani, mdogo wangu.
Kwani kunyang'anya hivyo unaelewa Kiswahili manani?
Kumbe ufanyaje? Basi sijakuelewa.
Nimekwambia vimetolewa.
Kwa nini vimetolewa?
Kwani mimi hapa naongea Kizungu, shoga yangu ya Kifaransa.
Au unadaiwa kodi ya bei gani mpaka unyang'anywe vitu? Sasa tumepata wapi?
Lakini ushanielewa, sio peke yangu. Nyinyi wazazi wenu walokumbuka kujenga semeni alhamdulillah. Sio wazazi wetu walokumbuka kununua kalkiti semeni pole. Shoga baada ya kunani, baada ya kunipa nani tena ushauri mzuri, ndo kwanza na lolote ule muma ile 300 kwa nini nimechukua? Unajua na kioko wanavyopenda hela eh? Shilingi 100 tu mtu anaona kama shilingi 10,000. Shilingi 100 tu. Pale namwambia shoga yangu leo nimefukuzwa. Ndo kwanza anasema kama wewe umefukuzwa kwa nini usingejiandaa kulipa kodi yako? Wakati yeye mwenyewe yani jamani Waswahili kwa kusahau. Yeye mwenyewe alishanifuata pale. Ukitaka hivyo fanya biashara. Wakati yeye pale ana biashara yake lakini kashanifuata si chini mara mbili mara tatu. Nikopeshe 10,000. Lakini kashasahau kwa vile leo tena udugu wake nina matatizo, alifanya yeye tena aka kawa nani kawa mama washauri na saa. Memind udugu wangu ule nimecheka tu. Yaani nimemchekea kichina tu pale lakini rohoni mwangu kanikwaza. Na kwa vile nilikuwa na kamera. Ila nitamfuata kwa muda wangu hata saa 4 usiku. Alichachi ile. Lilale nisahau neno leo leo. Mimi pilipili yako tena nikoshaga niweke kwenye mfuko basi.
Aka, hela yako nataka nikurudishie kukupa pilipili yako.
Umeona ushoga nani huo?
Chukua mguu.
Ushoga shati kutana kwenye
Nikuwekee na pilipili. Hela kana katoa hela hapa uchukue mguu. Wewe umejifanya chukua na meltu yako pilipili yangu iache.
sasa unajua 500 300 anakanwe nini?
Tumeshakula umemaliza au?
Unaimwaga hiyo baadaye.
Ah, kama mara 10 ni mwage. Wewe umeninyima hela mkononi.
Ushasahau na hela zangu tena na hii midali inachukua miwili mitatu.
Ndio chukua hapo. Nikuongeza pilipili. Kwa hiyo shida iko wapi?
Watu nishaandika kwenye daftari wanaonikata kwenye kipindi kigumu cha Yesu kusulubiwa.
Andika tu. Utajiju.
Karibuni tu.
Wewe umeitaka hela hapa, mimi nataka nikuwekee na mipilipili.
Pale shoga yangu.
Sasa nikuongeze.
Pale mama nani pale? Watu wamenini? Sio peke yangu. Yule mama anasikia watu pale wanakaa wanapitiza miezi mitatu, minne. Kwa hiyo mwenyewe kaanza na nini? Na mkataba mpya. Sio peke yangu. Yule cheusi yule naye chupu chupu. Yule cheusi mangala. Kuna muda pale mweusi kama mjukuu wa Idi Amin.
Basi mna shida.
Ah.
Lakini mimi nachoona, sikiza niwaambie kinachotakiwa. Mimi mara 10 nikose kula, lakini kodi ya mwenye nyumba nilipe.
Sasa mama nani wewe, sikiza nikwambie. Kuna mtu anapenda nani anapenda maisha na nini?
Mpe hata hela nusu.
Nusu kakataa. Sasa kuna mtu anadana nusu hataki, mwenyewe anataka kodi yake ya miezi 3.
Sasa hata hela nusu. Sasa wewe unavyoona maisha mazuri ya kwenda kukaa kwa rafiki au kukaa kwa nani, kwa mama ya yale na una watoto, wewe unaona raha. Mara kumi upate.
Kuna mtu anapenda raha, manani anapenda kalaa.
Alafu wewe nikwambie, panga hata chumba cha bei rahisi cha saizi yako.
Sasa mimi nakwambia hivi, mimi
Ukipanga chumba cha bei ya gari wakati uwezo wako ni wa chini, ndio unakuja kugombana kama hivyo. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
sijagombana, kwa mimi nimegombana? Je, sijagombana.
Asiza kutoa, tafuta chumba cha 25,000, tafuta chumba cha 20,000, alafu uone kama itakushinda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante.
Ndio.
Haya.
Kwa heri. Hela yako unaacha.
Haya, 300 mwanangu. Achukue 300 yetu.
Hela yako unaacha. Mimi nakukumbusha vizuri. Sio kasema dada kachukua hela yangu.
Mangosha vichembele bega.
Wewe tena. Tembea 300 na utaiona kubwa 300.
Kufanya.
Kubwa.
Sasa mimi niko kwa watu afu nichukue fungu moja na kuingia akilini. Jamani. Watu wana dhambi. Unaenda kwa udugu wako akushauri. Na maneno yamemtoka kisa sijanunua huo mguu wa nne. Wewe naye maliza pale kwa mama pale wanauza miguu pale. Wewe una sifa wewe. Unanenepeana tu hata hujui kama watu tuna shida au tuna matatizo. Yaani najuta kabisa faa, usingenililia mwanangu. Mwenyewe najuaga kipengele nikikibeba kile kitu nani kifaa kilina changu nikikirusha mgongoni. Sidai sidaiwi. Sasa hizi salama. Hapa faa hamna hata kunini, umesikia? Hamna sijui kunini, mambo live. Mamkubwa wa zamani atuone. Ujambo mwanangu? Marahaba, mama karudi. Mnijua basi wewe ndo mahafali yako au? Nipe maji ya kunywa mwanangu. Na kiu hatari. Ya Mungu. Tu ndugu wako unajua. Unajua huko nilikuwa sijapaona manani, kumbe bonge la sitting room. Yaani manani nyumba yake mwenyewe alikuwa anataka kujenga ya kisasa hii. Lakini ndo chanika hii. Nasema kumbe sitting room yenu kubwa. Ilikuwa sitting room eh? Nipe mama mwanangu we. Haya ndo maji yenu haya. Yana chumvi. Aka ya chumvi. Wewe changanya mimaji tu. Ana sifa huyu. Nani?